Msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika Mwanzo 37 mstari wa 9 hadi wa 11 na Mwanzo 42 mstari wa 6, hapa kuna habari ya Yusufu na ndugu zake. Kuna habari ya Yusufu na ndugu zake. Tunafahamu habari ya Yusufu ni mwota ndoto. Ndoto zake zilimletea shida, si ndio? Siku moja akaota kwamba ameona jua na mwezi na nyota 11 zimeinama, zimemwinamia, ukisoma hapo utaelewa vizuri. Bwana asifiwe sana. Alipopeleka ndoto hii kwa wazazi wake, kwa sababu wanajua kutafasiri, ilimaanisha kwamba alipoona jua na mwezi, maana yake alimuona baba yake na mama yake, ama ile jamii ya mama yake, eh? Lakini pia ile nyota 11, watoto walikuwa 12 wa Yakobo, ukimtoa yeye wanabaki 11, nao waliinama. Na hii ndio ndoto pekee iliyopelekea Yusufu wamkasirikie ndugu zake, wampige, watake kumuua, na mwisho wa siku akamuuza akaenda Misri. Kwani tuiname kwako wewe mdogo? Bwana asifiwe. Lakini ilikuwa ni unabii ambao lazima utimie. Kwa hiyo ukisoma katika Mwanzo wa 42:6 utaona kwamba unabii unakuja kutimia baada ya kwenda sasa kumuomba msamaha, wakiwa na hofu kwamba huenda huyu jamaa sasa atatugeuzia kibao. Bwana Yesu asifiwe. Usiwageuzie watu vibao, usilipe baya kwa baya, wasamehe, uachilie. Kimsingi Yusufu kweli aliwasamehe tangu mapema sana. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu ambariki sana mnenaji, mwalimu wetu, na kutumia muda vizuri kabisa. Yaani moyoni nilikuwa natamani tu kwamba sijui tumpe mwezi mzima na mwingine na mwingine, yaani si tumpe mwaka wote huu akamate Jumatano zote. Sema wengine watakwazika, mchungaji, mchungaji. Na wewe nitakupa Jumatatu. Na wewe mwingine akikwazika naomba Jumanne. Yaani nitawapa mpaka siku wiki nzima ikamatwe na kila mtu. Haleluya. Kwa nini mimi maono yangu ni kupalilia, ni kuweka mbolea na kutia maji ili kwamba tuone mti ukizaa matunda mazuri. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Hakuna mtu mzuri aliyekaa anayetumika. Yaani nilikwambia siku moja, vyombo kwenye kabati, uzuri wa vyombo vimekaa kwenye kabati hauna maana sana kama haviji mezani. Haleluya. Achilia mbali, wakati mwingine glasi zivunjike wakati zinatumika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kazi yake, lakini bora glasi inayovunjika kuliko ile kukaa kwenye kabati na kula vumbi. Bora glasi inayovunjika ikiwa inatumika kuliko glasi iliyokaa kwenye kabati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine tunaweza tukawa na makosa kama binadamu na uchanga, bora, lakini Bwana anakuimarisha. Viwango vyako vinapanda siku kwa siku, viwango vyako vinaongezeka, na kila mmoja asimame kwenye eneo lake. Haleluya. Jambo lingine la mwisho ambalo ni la msingi sana, amegusa kwa habari ya kanisa. Habari ya kanisa, uzito, uzito katika kila maeneo, uzito. Watu wanalazimishwa. Nilisema Jumapili kwamba ukikosa nguvu ya ndani inayokusukuma kufanya jambo, tunaokusukuma kwa nje tunafanya kazi bure. Kwa watu maana yake wameharibika kutoka ndani, wanahitaji kutengenezwa kutoka ndani ili pia waweze kufaa kwa nje. Amina. Sasa tunafanyeje? Haya ndo magonjwa ya kiroho. Spiritual disease, spiritual attack, shambulio la kiroho. Watu wameshambuliwa, wamepigwa uzito, fahamu umepigwa. Unajua, of course huwa siamini kwamba unaweza kumfundisha mtu leo, kesho, kesho kutwa, alafu anakanyaga mule mule ulimomkataza. Unaelewa? Kuna kipindi akasema hivi, ninyi nitachukuliana na ninyi mpaka lini?
Maana yake inafika mahali alitamani awaone wakiwa wanatembea, lakini bado yanatambaa tu. Tunaelewana? Nitachukuliana na ninyi mpaka lini kama hamkubali kutembea? Bwana Yesu asifiwe. Ni mbinu ya shetani. Ngoja nikupe siri sasa. Kinachotafutwa ni mchungaji atamke neno fulani liwaumize watu, waache imani ama waache ibada. Umegundua sasa? Sasa tuna hatukosi kujua hila za adui na zimeshindwa kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Haleluya, haleluya. Nasema ameshindwa shetani kwa jina la Yesu. Narudia tena, shetani umeshindwa kwa jina la Yesu. Hautanipata na muda haupo kwa jina la Yesu, na kanisa la Bwana litastawi. Lakini kuanzia Jumatatu tuna maombi ya siku 7. Haleluya, siku 7, Jumatatu mpaka Jumapili. Sasa nyie torokeni, alafu niwaone tena mnakosea kosea, wasukume sukume. Nitakuwa na viboko madhabahuni hapo, nitaviombea viwe viboko vya kiroho. Si wengine wana vifaa vya kiroho, mimi nitakuwa na viboko vya kiroho. Tunaelewana? Haiwezekani ama mzee ama shemasi kila siku nikwambie no, ifike mahali tukue. Bwana asifiwe sana. Ukiona uweze kukua, njoo uniambie, mchungaji, mimi hapa ndo nimegota, ili nikutumie katika maeneo fulani, haya mengine waachie wanaokubali kukua. Maana kuna wengine kwamba atasemea huku yatatokea. Yesu atusaidie sana. Nazungumza na kanisa la Kristo ulimwenguni, wala sizungumzi na hapa tu. Nazungumza na kanisa la Tanzania, nazungumza na kanisa la Afrika, nazungumza na kanisa ulimwenguni kote, kwamba ikiwa watu ni wazito ndani ya nyumba ya ibada, kuna shambulio la kiroho. Lazima tuingie rohoni katika maombi ili kuipinga ile hali kwa jina la Yesu, na itawaachia. Na watu ikiwa hawawezi, wanaona wamegota, waripoti kwa viongozi wao wa kiroho wawasaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na bahati mbaya sana unapoandaa, unajua watu hawa ni kama si nini. Unaandaa semina uwafundishe, unaandaa kitu kizuri, wapo ukiwaita hawapo. Haya mambo hayakuanza leo. Siku moja kuna mtu aliandaa sherehe, akatuma kadi za mialiko. Maandiko yanasema walioalikwa hawakufika, ikabidi atume watu kukamata kamata ili ukumbi upendeze na chakula kipate walaji. Kwa hiyo wasiostahili wakapewa neema ya kustahili kufika. Haleluya. Kwa kuna wakati mwingine kiongozi anaweza kuweka watu fulani wamsaidie. Huyu mbona mchanga, huyu mbona hivi? Ni kwa sababu aliyepewa mwaliko hayupo. Haleluya. Aliyepewa mwaliko hayupo. Acha hawa ambao hawana mavazi ya shuri waingie kwenye shughuli, wamtumikie Bwana. Haleluya, haleluya. Baada ya kusema hayo, tunarudi kwenye Ashikilia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nina swali katika kupitia somo hili la leo, pale mwalimu ambapo alituambia kwamba tusisamee kimya kimya. Sasa kuna watu wengine wanakuwa wanauzi au wanachukiza, wamekuwa ni watu wa kukukosea kila siku, lakini unapochukua hatua ya kumfata huyu mtu atakwambia sawa, nisamee, nimekukosea, lakini kesho anarudia tena, atakuwa ukimfuata anakwambia sawa, nimekukosea, lakini siku ya tatu yake unaanza kusikia nje au unaanza kusikia sehemu nyingine tofauti. Alinifuata eti ananiambia mimi nimefanya 1 2 3 1 2 3, wakati aliinua kinywa chake akasema kwamba nisamehe, na msamaha ule haukuwa msamaha kama ambavyo amekiri kweli kwamba amekosa. Siku ya pili anafanya tena, lakini mimi kama mimi ambaye nimeuliza swali, huwaga nachukua jukumu la kusamehe kimya kimya, nikasema niachane na huyu mtu, kumfata ananiumiza, kwa sababu kila ninapomfuata yeye hataki kuonyesha kwamba amekosea, ananiambia tu kwamba amekosea pale pale, kama alivyosema mwalimu mara kwanza akasema kwamba huyu mtu anasema nisamehe, lakini akitoka hapo sio mtu ambaye ameomba nini msamaha. Sasa mimi kama mimi, na maana nimeuliza hili swali, ninachukuaga jukumu la kumsamehe huyu mtu kimya kimya na simfuati tena, naamua kuachana naye kwa sababu anakuwa ananiumiza. Je, hapa ninafanya vizuri au sifanyi vizuri? Kama nilivyotanguliza kwamba namfuata, lakini yeye anaonyesha kwamba sio mtu ambaye alikuwa na nia ya kuomba msamaha, alafu kesho ninaanza kuyasikia nje.
Amina, asante sana. Anasema yani mtu anakukosea, mtu anakusamehe, anakukosea, unamtafuta, unamwomba msamaha, anaitikia kama amekusamehe, lakini na baada ya siku mbili tatu anarudia, anarudia, anarudia tena. Sasa baada ya kuona hivyo, mtu anaona bora sasa labda nikae tu na amani yangu, maana sasa hakuna mabadiliko. Swali la kwanza. Mwingine mwenye swali ili baadaye tuyamalize yote pamoja. La pili.
Linaweza likawa linafanana kidogo na aliyouliza kwanza. Umesema kwa habari ya kwamba hakuna msamaha wa kimya kimya. Sasa nitaka nielezee jinsi ambavyo mimi nipo sasa, afu mtanisahihisha kama niko sawa au vipi. Mimi nikiona mtu amenikosea, iwe amejua au hajajua, nikiona nina amani kumsamehe bila kumwendea, huwa ninamsamehe na ninakuwa na amani zote kabisa. Ila nikiona siwezi, nina ujasiri wa kumfuata na kumueleza. Sasa je, ina maana kama mtu kanikosea na nikaamua kumsamehe kimya kimya na nikasikia kabisa amani na yeye, yani nina amani naye, sina kinyongo, kwamba nasema nimemsamehe, lakini nikimuona kama ambavyo mwalimu amesema kwamba moyo unaenda mbio, yani kuna namna unajisikia, huwa najisikia tu kawaida na amani zote. Je, niko sawa? Ila nakuwa nasamehe na nina amani zote, sina kinyongo naye.
Sawa. Bwana asifiwe sana. Mtu amekuumiza, amekukwaza, lakini katika mahali unaachilia na husikii tena kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza tukalimaliza tu hili. Tunataka watu wakue kiroho. Ukiumizwa uone kama yani msamaha wa kimya kimya ni ile umeumizwa, lakini bado unaendelea kutembea na maumivu. Na unaelewa, si msemeji. Nilimaanisha kwamba unatamka msaada kama mwalimu alivyosema, tamka msaada, lakini bado kitu hakijatoka moyoni mwako. Ukiona imefikia level ya kutoka, basi hicho kitu kimeisha, na huo ndio ukuaji wa kiroho.
Amen.
Unafikiri sisi hatukosei? Alikuuliza hivi, tangu nimeanza hukumu, nafikiri hakuna mtu aliyenikosea. Wangapi nimewafuata? Maana yake nina uwezo wa kuwasamehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani nina uwezo wa kukuachilia, ninakufuta kabisa na ninakuhesabu. Ndio maana hujawahi siku nimekununia, hata kama uliwahi kukosea. Viwango vyangu, maana yake nina uwezo wa kusamehe na kuacha, alafu nikakuona wewe ni mpya na nikakupa nafasi hata kutumika na maisha mengine yakaendelea. Ndio natamani kanisa likue lifikie level hiyo. Mtu amekuuzi ni kama hajakuuzi. Nampenda mtu mmoja anaitwa Mandonga. Kuna bondia mmoja anaitwa Mandonga, nampenda huyu jamaa. Yeye.
Amina. Soko
Imezima.
imewaka.
Haya, hakikisha imewaka.
Imewaka. Sio kwamba nina swali lakini natamani kupona. Kwa mfano labda mama akaja akaniambia kwamba kuna mtu fulani amenikosea. Labda kama mama akaja akaniambia akaniambia mama Alvin amefanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Kwa mfano mama akaja kwako.
Nikamwambia basi labda mimi nikawashauri wao wakapatana. Lakini kila nikimwangalia mama Alvin kwamba alimkosea mama, alifanya hivi na hivi na hivi, nikawa kama inanirudisha nyuma. Kila nikimwangalia kama inanikosesha amani. Je, mimi inabidi nifanyeje ili nipate ile kupona?
Amani.
Mimi kama mimi.
Nirudie kama nimeelewa swali kwamba ikiwa kuna watu wamekoseana wawili, aidha na wewe ukashuhudia kwamba huyu amekosewa, lakini hao watu wametengeneza, ila mimi bado nasikia maumivu, mimi bado nasikia maumivu, ndio kwamba kwa nini ilikuwaje, yani bado kuna experience maumivu, bado napata maumivu. Afanye nini huyu mtu? Afanye nini huyu mtu ili aweze kuwa na amani? Moja, maana yake umepewa mzigo wa kuwaombea hao watu. Haleluya! Ni dalili ya kwamba umepewa mzigo wa kuwaombea hao watu. Ingia kwenye maombi ili kwamba kupitia maombi, unajua mambo ya rohoni yanaenda kwa jinsi ya roho, si ndio? Ingia kwenye maombi, tangaza maombi. Bwana, kuna nini? Kuna nini? Aidha wamesamehana kwa uongo uongo. Nina imani Mungu atakusaidia. Bwana asifiwe sana. Kwa njia unayochukua hapo ni kuingia kwenye maombi. Ukiwafuata tena wao wanaweza wasikuelewe. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiingia kwenye maombi, utakuwa umechagua njia sahihi na huenda ukampata ndugu yako. Mwingine ambaye hajauliza swali, maana wengine wanataka kujirudia.
Unawezaje kusamehe au mkosaji kama yeye hajatambua kosa lake na kurejesha mali kwake au ya?
Sawa. Unawezaje kumsamehe mtu au mkosaji ambaye yeye hajatambua kama amekukosea na wewe ndio umekosewa? Hatua ya kwanza, nenda kamfahamishe kwamba umenikosea, ulivyofanya 1 2 3, mimi uliniumiza. Ukishamweleza, huenda pale pale atakutangazia msamaha. Sasa usikosewe ukaendelea tu na mambo yako, ukatembea na mzigo wa kukosewa, utakuwa pia unaendelea kukosea. Amina. Kwa hatua ya kwanza, ombe Mungu akupe ujasiri, mfuate huyo mtu.